Mheshimiwa mgeni rasmi, ninafarijika sana kila mara ninapoona mawasiliano yanaendelea kuwafikia ndugu zetu wa vijijini na kwa kasi ambayo inaridhisha. Mara ya mwisho kukutana katika hafla ya namna hii ilikuwa ni tarehe 13 Disemba ya mwaka 2018, ambapo tulikuwa tunasaini mkataba wa kupeleka mawasiliano katika kata 173. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kuwa utekelezaji wa mradi huo unaendelea vema na tunatarajia mradi huo utakamilika siku si nyingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo kwa mara nyingine tena utashuhudia utiwaji wa saini wa mikataba mitano ya kupeleka huduma za mawasiliano katika kata 252 zenye vijiji 555, ambapo Mheshimiwa mgeni rasmi, Watanzania zaidi ya milioni 3 wataingia katika ramani ya Watanzania ambao hadi kufikia mwezi Oktoba 2020 watapata huduma za mawasiliano katika vijiji vyao. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo tuna jumla ya makampuni matano ya mawasiliano yaliyoshinda zabuni ya kupeleka mawasiliano katika maeneo mbalimbali ya vijijini katika awamu ya 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, makampuni hayo ni pamoja na shirika letu la Mawasiliano Tanzania TTCL, tutakuwa na Airtel, Vodacom, kampuni ya simu ya Tigo pamoja na Viettel. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mikataba tunayokwenda kutiliana saini siku ya leo, watu wa huduma wetu wanatakiwa ndani ya miezi 9 wawe wamekamilisha ujenzi wa miundombinu ya mawasiliano katika maeneo walioshinda zabuni. Hivyo basi hadi kufikia mwezi Oktoba 2020 tunategemea wananchi zaidi ya milioni 3 wanaoishi katika kata 252 na vijiji 555 watakuwa wamepata huduma bora za mawasiliano. Napenda kueleza Mheshimiwa mgeni rasmi mbele ya hadhara hii kuwa makampuni haya ya simu tunayotiliana nayo sahihi hapa wamekuwa ni wadau ambao wameshirikiana nasi vizuri, na siku ya leo tena kwa ushiriki ule ule tunaweza kusaini mikataba ya kupeleka mawasiliano katika kata 252. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kata nyingine ambazo zina watoa huduma kupeleka mawasiliano 703 ambazo kata hizo tayari zimeshapata watoa huduma. Hivyo basi hadi kufikia sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna jumla ya kata 955 ambazo zimekwisha pata wazabuni wa kupeleka mawasiliano katika miradi mbalimbali. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakapomaliza utekelezaji wa upelekaji wa mawasiliano katika kata 955 tutakuwa tumewafikia Watanzania wapatao milioni 8 ambao wanaishi katika maeneo ya vijijini. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo kata 955 ambazo zitapelekewa huduma za mawasiliano tumeweza kutumia ruzuku ya kiasi cha shilingi bilioni 145 ambazo pia ni michango ya watoa huduma. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia siku ya leo kata 574 zimekwisha pata mawasiliano au mawasiliano katika maeneo yao hayo yanapatikana, na kata zilizobaki 129 watoa huduma wako katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa minara katika maeneo hayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, watoa huduma wanaotia saini leo hii, kuna baadhi ya changamoto ambazo tunaomba wazifanyie kazi. La kwanza, yapo baadhi ya makampuni wanapopewa hiyo minara, ukweli wengine huwa hawakamilishi kutekeleza mradi ambavyo wamesaini. Tunaomba hili kama serikali na kupitia mfuko muwafuatilie, tusiishie kwenye kusaini tu. Hilo litasaidia sana malengo ambayo mfuko umeweka kwa ajili ya kupeleka mawasiliano. Lakini la pili, mfuko tunaomba uwafuatilie hawa watoa huduma. Ipo minara mingine inayojengwa inafanya kazi kwa muda mfupi sana. Minara hii inakojengwa wakati fulani wanatumia Mfumo wa sola ambao unafanya kazi kwa nishati ya jua. Ni vyema wakaenda sambamba miradi hii inapokuwa inajengwa, wawe wanajenga generator na waweke mfumo wa sola. Hii itasaidia kipindi ambacho sola haiwezi kufanya kazi, mnara ule huo una operate kupitia generator. Itatusaidia sana kupeleka mawasiliano kwa wananchi ambako kimsingi ndio walaji wetu wakubwa. La tatu, tunaomba watoa huduma wana wajibu wa kutoa huduma kule vijijini. Kwa hiyo tunahitaji wasaidie huduma za kijamii. Michango yao ni muhimu kwa sababu na wao wanapata faida kwenye maeneo hayo.
Kule tunakoweka minara kuna ardhi. Malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba zile ardhi ziwe ni ardhi za vijiji, ili kile mnachokilipa, pamoja na wito wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge kwamba muangalie social corporate responsibility, lakini kama mtachukua ardhi ambayo ni ya kijiji, moja kwa moja mtakuwa mmeshaingiza social corporate responsibility. Ile hela ilipwe kwenye kijiji ili na wao waweze kujifanyia mambo mengine ya maendeleo, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti, biashara mnafanya na watu wa kwenye kile kijiji pale. Niombe sana hilo tulizingatie, kwa sababu kumekuwa na ujanja ujanja wa wale wahudumu wale mnaowatuma watumishi wenu. Anakwenda kule kwangu Katavi, anapima mawimbi, anakuta hapa mawimbi yako vizuri, ananunua ile ardhi, kumbe ni Makonde. Alafu nyinyi kule ni Katavi, mnaanza kumlipa yeye mtu wa Mtwara kule, mnaanza kumlipa ni mtu wa labda Mbeya. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba, na haya ndio maelekezo ya ilani na ni maelekezo ya Bunge, kwamba mnafika mara mnapata eneo kwamba hapa panafaa, mnakwenda kwenye uongozi wa kijiji, kwenye uongozi wa wilaya, ili nitapenda kuona kwamba mikataba yote mnasaini na vijiji. Lakini iko changamoto nyingine ambayo bado naifanyia kazi. Mnapofanya mauziano na huyu Holiest Tower, makubaliano yenu ya mwanzoni hamwambii kwamba bwana, sisi tulikuwa na makubaliano na kijiji kulipa kila mwaka kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo yeye mkishamuuzia ile minara, hawa wengine hawatambui. Hiyo ni changamoto kubwa. Hawa waheshimiwa wabunge hawa wakienda kwenye majimbo yao, wananchi wanaanza kuwalalamikia kwamba jamani, mimi niliingia mikataba lakini na mwaka mzima sijalipwa. Niwaombe sana, mnapofanya hayo mabadiliko yenu ya minara, kwamba sasa management ya minara inahamia sasa kwa mtu mwingine, muhakikishe kwamba yale makubaliano ya awali kwenye vijiji ni lazima pia yatambuliwe. Lakini kwa minara yote itakayojengwa kwa mchango wa fedha kutoka kwenye mfuko huu ambao ni mfuko wa serikali, mnara usikabidhiwe kwenye kampuni nyingine kumanage mpaka tuwe na mawasiliano maalum. Kwa hiyo hiyo nazuia. Nilikuwa namwambia ndugu yangu wa Viatel hapa, nikamwambia nakufahamu wewe kuliko watu wa huduma wengine wote. Sehemu kubwa minara yako umetumia mfuko wa mawasiliano kwa wote. Leo hii unakuja kuniambia kwamba unakwenda kumkabidhi mtu mwingine kumanage, alafu huyo mtu anatusumbua. Naona vichekesho sana barua wanazobadilishana na TTCL. Minara ni ya kwetu, alafu leo hii mtu mmoja anaanza kutumanage sisi, na inawezekana siku anaweza kaamua akazima, nchi nzima ikakosa mawasiliano.
Kwa hiyo huu mkataba bado ninaushughulikia, lakini kwa minara yote ambayo imejengwa kwa kuchangiwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote, marufuku kwenda kumuuzia mtu mwingine kwa ajili ya management. Niko tayari kukaa na nyinyi watoa huduma ili tuweze kuiona hiyo changamoto ni nini mpaka mnafika mahala mnakwenda kuuzia kampuni kwamba wao ndo watamanage, alafu anafika mahala anadai pesa. Mjue kwamba hiyo pesa mnayomlipa mmeifanyia biashara, lakini mmeifanyia biashara kutoka kwa Watanzania, ni hela ya Watanzania. Lakini pia mawasiliano ni usalama wa nchi. Mawasiliano ni usalama wa nchi. Katika mawasiliano kuna mkongo wa taifa, lakini katika mawasiliano kuna masafa. Masafa ni mali ya serikali. Kwa hiyo mnapofanya chochote kile kufikia makubaliano, lazima tushirikiane.